Kama umeshawahi kushuhudia mafunzo ya askari polisi nchini hata na vikosi mbalimbali, basi leo na hamu nikupeleke nchini Uganda ukashuhudie mafunzo ya wenzetu wakoje. Na haya mengi huwaga tunayaona pale askari wanapomaliza. Basi nikwambie, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amehitimisha mafunzo ya police officer nchini Uganda katika chuo cha polisi cha Police Training School cha Kabale Masindi nchini humo. Katika hotuba yake, Rais Museveni amewataka askari hao kuwatumia mafunzo hayo vizuri kuhakikisha wanapigana kwa weledi, yaani bila kupiga watu wasio na hatia, lakini pia kuhakikisha wanalinda taifa lao la Uganda na wale wanaovunja sheria. Kikubwa ni wewe uweze kuitazama video hii ya askari wakiwa katika hitimisho la mafunzo yao Uganda. Itazame. Mimi ni Pasco Mwakioma, Pasco mzee wa Chimbo.
By 1986, the Uganda police had diminished. I remember after the reorganization, I think the Uganda police remained with only 3,000 people, personnel. As you hear now, the Honorable Minister of State was telling you that police population ratio is now at 890, while the target is to have one police personnel for every 500 citizens. So therefore, from 3,000 to 46,000 is a little bit of